Ghasia za Soweto nchini Afrika Kusini mnamo tarehe 16 Juni mwaka 1976 ndizo zilizoibua hii siku ya mtoto wa Afrika. Yaani, kwa nini tunaiadhimisha hii siku ya mtoto wa Afrika? Na hii ni kukumbuka yale mateso ambayo mtoto wa Afrika aliyapitia: ubaguzi wa rangi, elimu, shida na matatizo mbalimbali. Na ndo maana kila ifikapo Juni 16 tunaazimisha siku ya mtoto wa Afrika. Mimi ninaitwa Tomic Simbeye, mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii, halmashauri ya mji wa Mbulu. Ni kwa nini tunaadhimisha hii siku ya mtoto wa Afrika? Je, malengo mahususi ni yapi? Tunaadhimisha hii siku ya mtoto wa Afrika kama kumbukizi ya matatizo ambayo watoto kutoka Soweto nchini Afrika Kusini waliyapitia: ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa elimu. Labda niwakumbushe kitu kidogo tu, walioitazama filamu ya Sarafina, sasa ile inatupa picha halisi ya hii siku. Kama ukuitazama, rudi kaitazame, utapata kunielewa. Lakini lengo lingine, tunaadhimisha hii siku ya mtoto wa Afrika ili kuhamasisha umma wafahamu ni matatizo yapi ambayo watoto wanapitia, kwa nini watoto wanalawitiwa, ni wakina nani ambao wanawalawiti hao watoto. Asilimia zaidi ya 60 ni ndugu ndo wanaofanya hivi vitendo vya kinyanyasaji. Ninakemea kwa uchungu, inaniumiza kwa sababu tunaliharibu hili taifa, tunaliharibu hili taifa la kesho. Na ndio maana tunatengeneza misingi mizuri kama Tanzania. Tumekuja na msingi ambao uko bora na program jumuishi bora ya malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto. Lengo ni nini? Lengo ni kumlinda huyu mtoto ambaye anapitia vitendo vya kinyanyasaji. Hivyo tunavyoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16 Juni, kumbuka mateso, manyanyaso ambayo anapitia mtoto, ili uungane na mimi tuweze kuyapinga. Na kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu 2024 nayo inasema kuwa elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Kauli mbiu hii inahimiza utoaji wa elimu unaojumuisha watoto, isiyobagua mtoto kutokana na hali yake, yani inclusiveness. Lakini maarifa, maadili mema, uadilifu na hofu, na pasipo kusahau stadi za kazi, kazi za mikono ili kujenga ujuzi kulingana na umri wa mtoto. Muache mtoto akue kimaarifa zaidi.
Kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu. Sisi ni Watanzania wamoja. Karibu tuongee.